Tuelekee kwa nyanda za juu kusini ambako tunaambiwa kwamba mamlaka za hifadhi za taifa TANAPA zimeshauri kufanyia utafiti wa kubaini kiini cha kuingia migogoro ya mipaka na vijiji ili kupata suluhisho la kudumu litakalosaidia kutokomeza uharibifu wa mazingira kwenye hifadhi zilizoko na kuhifadhi kwa mazingira kwenye hifadhi hizo ikiwemo ya uchomaji moto misitu na mapori ya akiba, hali inayoathiri maisha ya viumbe hai waliomo kwenye hifadhi hizo. Mwandishi wetu Rose Chapewa aliyeko mkoani Mbeya anaarifu zaidi.
Julius Chalia ni mkuu wa wilaya ya Rungwe amesema haya wakati wa semina ya kuzifanya hifadhi kuwa hifadhi endelevu na namna ya kutunza hifadhi ya Kitulo na kupambana na mioto kichaa kwenye hifadhi hiyo, ikishirikisha wakuu wa wilaya za Makete na Rungwe pamoja na viongozi na watendaji kutoka halmashauri za Mbeya Vijijini, Busokelo, Rungwe na Makete, ambapo madiwani, watendaji wa kata, maafisa tarafa, wakala wa misitu na wenye viti kutoka vijiji vyote vinavyozunguka hifadhi ya taifa ya Kitulo kupitia mradi wa Spanest wamepewa elimu ya namna ya kunusuru uharibifu mkubwa unaofanywa ndani ya hifadhi hiyo.
Zetu tunaosimamia hifadhi kuhakikisha kwamba hii migogoro inaisha, kwa sababu inapoendelea kuwepo migogoro, wananchi hawaoni umuhimu wa manufaa ya kuwa na hizo hifadhi, na matokeo yake naanza sasa kuvamia hifadhi. Lakini kama tutasuluhisha migogoro, jamii itajihisi kwamba nao ni sehemu ya hifadhi, kwa hiyo watakuwa sehemu ya ulinzi wa hifadhi.
Sasa mradi wa Spanest umekuja kuleta ushirikiano wa wadau mbalimbali katika kwanza kukabiliana na changamoto zinazokabili uhifadhi.
Uhifadhi uwe ni chachu, uwe ni fursa, uwe ni daraja la kuwavusha kutoka kwenye mazingira duni katika kupanda daraja jingine.
Mkuu wa wilaya ya Makete Veronica Kesi anasema serikali kwa kushirikiana na wananchi itapitia upya mipaka ya hifadhi ya Kitulo baada ya wananchi kulalamikia hifadhi hiyo kuingia kwenye maeneo yao.
Malalamiko mengi ya wananchi wanasema hifadhi imeingia kwa wananchi kuchukua maeneo yao. Sasa baada ya zoezi la elimu napita pia kuweza kubainisha ile mipaka ambayo iko kisheria. Tunawashirikisha wananchi wenyewe. Tukishafikia hapo tukaelewana na tukaanzisha hizo shughuli za miradi ya kiuchumi ya kuwaingizia kipato, then tunasimamia kwenye sheria na kanuni.
Frederick Joakim Chua ndiye msimamizi wa kitengo cha uhifadhi hifadhi ya taifa Kitulo, anasema mioto kichaa ikiwa itaendelea, upo uwezekano wa vyanzo vya maji kukauka. Nikiripoti kutoka Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.